Wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa kunikabidhi hii albamu, na hii albamu naelewa kwamba nimepewa kipaji kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa furaha zote Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaona kwa kusema hapana, jina lake mtalipitisheje? Mtalipitisha kwa njia hii. Na mimi kweli nimesadiki kweli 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 Mungu tuko naye.
Nafasi ya pekee kwanza, mmenipa heshima. Kwa wale naoishi nao wanajua Kibusukuma na kwao. Ndugu zangu, mimi na kwetu, mwingine yote aige, mwingine yote aige. Ulikotoka ndo kwenu, katengeneze mizizi kwenu. Ningelikuwa mvuta bangi kwetu, wasingenifuata hawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwandishi mmoja ameniuliza, niitwa pale nje, baba, hebu wewe hii ndio kanisa la kwako? Na sasa mimi ni Mwamapiwa, ni Mwama original, ni Katoliki, ila ni mchango wangu, kanisa langu lote hapa, yote ya kwangu. Mwandishi, kwa Itumbi hakuna kanisa ambalo sijapeleka mkono wangu. Kwa Itumbi hakuna jengo la serikali ambalo sijapeleka mkono wangu. Mimi napenda maendeleo.
Siku ya leo tunaona mmekuja kuzindua album mpya kutoka Kyela kuja mpaka Chunya huku Matunda katika kata ya kijiji cha Itumbi. Nini lengo lake na matarajio yenu ni yepi?
Asante. Lengo la kwaya kwanza ni mahubiri, ni kueneza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu watu wengi siku hizi ukisema mahubiri hawasikii, lakini kwa njia ya nyimbo neno la Mungu linafika kwa watu kwa wakati, na watu wengi wanafuatilia sana uimbaji, na watu wengi wanafarijika sana kusikia nyimbo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kuwepo kwetu hapa imempendeza Mungu tuwepo ili tushuti mkanda wa video, na ikiwezekana, kama itampendeza Mungu, tunahitaji kupata usafiri wa gari aina ya Costa yenye gharama ya shilingi milioni 60 kwa sababu ya kuturahisishia kupeleka huduma mazingira mengi, hata yale ambayo hatuwezi kufika kirahisi au hayawezi kufikika kirahisi. Kwa hiyo kupitia albamu hii na nyimbo hizi na pengine Mungu akitubariki tukapata hiyo gari, tunaweza kuingia mahali popote, hata pangekuwa mbali kiasi gani, tunarahisisha usafiri tukafika kirahisi, na neno la Mungu likaendelea kuenea kwa nguvu zote. Inanipa njia panda sana. Kwanza mgogoro wenyewe umeingia kwa figisu. Mimi kama mchungaji wa Dayosisi ya Konde, pamoja na kwamba nimelazimika sana, lakini sijaridhika sana na uamuzi huu uliofanyika leo. Hata kama mtu amewekwa kazini kwamba ni askofu, lakini ninachopata tabu kwamba amewekwa wakfu leo ni askofu, lakini uingiaji wake una matatizo, na akumbuke alivyoingia ndivyo atakavyotoka. Ninasema hivi kwa sababu moja, yeye amekuwa msaidizi wa askofu miaka 12, anaifahamu kabisa katiba ya Dayosisi ya Konde, ameisimamia, ameifanyia kazi, na kwa katiba hiyo hiyo kuna wachungaji amewasimamisha kwenye utumishi, na vifungu vile vile amewarudisha kwenye utumishi, na kwa sababu hiyo hiyo katiba hiyo hiyo kwa kosa lile lile aliyowasimamisha wengine, na yeye lilimkuta amevuliwa uchungaji asiwe mchungaji kwa sababu ya kutotii viongozi kama yeye alivyokuwa kiongozi alivyokuwa anataka kutiiwa. Sasa kwa sababu hiyo mimi kama mchungaji ninapata tabu kwamba Askofu Mwakihaba amewekwa wakfu sawa, lakini kwa katiba yetu ya KKKT hata ya Dayosisi ya Konde ameikosea. Kwa maana ya katiba inasema mchungaji akibarikiwa uchungaji na dayosisi ya kwake atatambulika kuwa mchungaji mpaka KKKT, anaweza kutumika mahali popote. Na mchungaji akivuliwa uchungaji na dayosisi ya kwake hatatambulika KKKT nzima. Ninachoshangaa kama Mwakihaba alivuliwa uchungaji kikatiba, na viongozi wengine hata wakuu wa majimbo waliochaguliwa walivuliwa uchungaji kikatiba kama yeye alivyokuwa kiongozi akivua wachungaji wengine. Leo hii Kupitia Mwakihaba pamoja na mkuu wa kanisa ambaye kwa nguvu, mimi naweza kusema kwa nguvu ya kishetani ametumia maamuzi yake vibaya. Mimi sijakubaliana nayo.
La ujio la huku wa huku ni kwamba tulimwomba ndugu yetu Kibusu kutufadhili kwa sababu tuko na nia ya kuendelea na huduma hii, namna ya kueneza hii huduma hii ya Injili, kueneza Injili ya Mungu. Kwa alipokuja na kweli tukafanikiwa kwenda kushuti mkanda wetu wa video ambao ni mkanda wetu wa kwanza. Baada ya kushuti ndipo tukaja tena kumwomba kwamba bwana, tunaomba tuje tuzindulie mkanda wetu huku. Na kweli alitukubalia kwa maandalizi yote yale, na mpaka sasa tumefika hapa kuja kuzindua mkanda wetu wa video. Tupokee vizuri. Hili limeweza kutupasua kichwa kidogo, kwa sababu likuanzia sisi kama waumini wa kawaida hatulijui vizuri, lakini kadri linavyoendelea ndipo tunaendelea kujua taratibu kwamba makosa yanaweza kama yamefanyika kidogo, kumbe wangekaa wakatulia viongozi wetu wa ngazi za juu, nafikiri swala hili lingemalizwa vizuri. Lakini mpasuko huu sio mzuri. Hiyo sasa tutapokea jinsi lilivyo, hatuwezi kulikwepa kwa sababu tayari yule ameweka wakfu, na kama ameweka wakfu leo basi hatuwezi kupinga, lakini limekuja bila utaratibu, halikuja vizuri. Wangekaa vizuri wakatulia pasina mpasuko, lingekuwa dayosisi moja kama ilivyokuwa sasa hivi. Tunaelekea kuwa na dayosisi mbili zitakazokuwa tofauti. Sijui hii moja itaitwaje na hii nyingine itaitwaje, lakini sasa kama ni dayosisi ya Konde inapasuka mara mbili basi. Lakini hawakukaa viongozi wetu, hawakukaa katika hali ya uzuri, ndio ilituelekea sintofahamu kwa wengine ambao tunaweza kaingia tu, lakini mpasuko ambao sio mzuri sana mbele za Mungu.